Polisi wa kupambana na ghasia nchini Indonesia walitumia nguvu kubwa siku ya jana Alhamisi, Agosti 28 mwaka 2025, kuwatawanya mamia ya wanafunzi waliokuwa wakiandamana kupinga kile walichokitaja kuwa matumizi ya anasa na posho kubwa zisizo na msingi kwa wabunge wa nchi hiyo. Waandamanaji hao, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka maeneo mbalimbali ya Jakarta, walikusanyika mbele ya majengo ya bunge kwa lengo la kuwasilisha kilio chao dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za umma, wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe wa kuikosoa serikali na wakiwa na hasira kubwa. Wanafunzi hao walipaza sauti wakishinikiza uwajibikaji na uwazi kuhusu posho wanazolipwa wabunge. Hali hiyo ya maandamano ilichukua mkondo wa vurugu pale polisi walipoanza kutumia mabomu ya machozi, virungu na maji ya kuwasha kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wamekataa kuondoka katika eneo hilo. Kwa mujibu wa video iliyorekodiwa na shirika la habari la AP na mpiga picha Andy Jatmiko, baadhi ya waandamanaji walionekana wakikimbia huku wakikohoa na kufunika nyuso zao kutokana na gesi ya machozi, huku wengine wakikamatwa na kuwekwa chini kwa nguvu ya maafisa wa polisi. Msemaji wa jeshi la polisi alisema kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu waandamanaji walikuwa wamekiuka sheria za mikusanyiko ya umma na walikuwa wanahatarisha usalama wa eneo la bunge. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini humo yamelaani ukandamizaji huo wa haki za kikatiba za kuandamana kwa amani, wakitaka uchunguzi huru ufanyike kuhusu matumizi ya nguvu dhidi ya wanafunzi. Kwa muda mrefu, wananchi wa Indonesia wamekuwa wakilalamika kuhusu ongezeko la posho kwa bunge, hali inayotajwa kuchochea hasira ya umma, hasa wakati huu ambapo gharama za maisha zimeendelea kupanda na huduma za kijamii zikiwa duni. Maandamano haya yanaonekana kuwa ishara ya kuongezeka kwa hali ya kutoaminiana kati ya wananchi na wawakilishi wa bungeni, huku wito wa mageuzi ya bunge ukizidi kushika kasi.